Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na beki Simba akubali uwezo wa Saido Ntibazonkiza, nyota huyo ambaye alisajiliwa na klabu ya Young Africans akitokea pale maeneo ya Burundi. Wakati taarifa nyingine ni taarifa ambayo inahusiana na Yusuf Mlipili, nyota ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudundadunda viwanjani tukitazama taarifa hizi mbili, na tunaanza na taarifa hii ambayo inahusiana na beki huyo ambaye hapa namzungumzia Boniface Pawassa, beki wa zamani wa Simba, amesema kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Saido Ntibazonkiza ni habari nyingine kwenye soka la Bongo kutokana na uwezo alionao. Ntibazonkiza ni ingizo jipya ndani ya Yanga akiwa amecheza mechi mbili za ligi kuu bara, amefunga bao moja na kutoa pasi tatu za mabao. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Dodoma Jiji ambapo alifunga na kutoa pasi moja, na mchezo wa pili ulikuwa ni dhidi ya IFFC ambapo Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3-0 na nyota huyu aliweza kutoa pasi mbili za mabao. Pawassa amesema kuwa amemtazama nyota huyo kwenye mechi alizocheza na kugundua kwamba ni miongoni mwa usajili mzuri uliofanywa na Yanga kwa miaka ya hivi karibuni. Nikimnukuu alisema kwamba Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri kwa aina yake ya uchezeshaji, anaonekana kuwa imara kwa sababu hana uchoyo wa pasi na anajua kutengeneza nafasi, hivyo mabeki lazima wawe makini wanapokutana naye, kwani muda wote anaweza kubadili matokeo. Kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadili matokeo muda wowote ni hazina kwa timu. Ninaamini kwamba ikiwa atapata majeraha kwa wakati huo, kutakuwa na mengi ambayo atafanya ndani ya uwanja. Alimaliza kwa kusema hivyo beki huyo mkongwe ambaye alishawahi kukipiga ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba almaarufu kama Boniface Pawassa. Tukiachana taarifa hiyo, tuweze kusalia kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambapo Yusuf Mlipili aliyekuwa beki wa kikosi cha Simba amesaini dili la mwaka mmoja kuitumikia kikosi cha Kagera Sugar kinachonolewa na kocha mkuu Mecky Maxime. Mlipili aliachwa na Simba inayonolewa na kocha mkuu Severin van der Broek msimu 2020 2021 kutokana na kukosa namba ndani ya kikosi hicho, nafasi yake ikichukuliwa na ingizo jipya Kennedy Juma ambaye alikuwa anakipiga ndani ya Singida United ambayo imeshushwa madaraja mawili kwa sasa. Huu ni usajili wa kwanza kwa Kagera Sugar kwenye dirisha dogo ambalo limefunguliwa Disemba 16 na linatarajiwa kufungwa Januari 15, 2021. Mlipili ni miongoni mwa wazawa ambao waliweza kufanya vizuri ndani ya Simba zama za Patrick Aussems ambaye alikuwa akipenda kuanzisha na pacha wake Erasto Nyoni ambaye ni mkongwe kabla ya kuibukia Kagera Sugar ambapo anaungana na mtambo wa mabao David Luhende mwenye pasi 5 na bao moja. Alikuwa anatajwa kuibukia ndani ya Coastal Union ya Juma Mgunde, lakini ndio hivyo nyota huyo ameweza au beki huyo ameweza kutua kunako klabu ya Kagera Sugar inayonolewa na Mecky Maxime.